CCM haikushinda pale ambapo walipokuwa na watu. Hawawezi kushinda na Hussein Mwinyi. Hawawezi. Hawakushinda walipokuwa wanaume, watashinda na Hussein Mwinyi. Na tuendelee kusimama kwenye msimamo huo huo, na kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tu. Wanatuambia wamepindua. Sawa? Hata mimi naliamini hilo. Lakini siamini walipindua tuishi kama mashetani. Mimi siamini hilo. Siamini marehemu Mzee Karume na wenzake walipindua ili vizazi vyao wao na vizazi vya wenzao waishi kama mashetani. Si kweli. Si kweli. Sijapata kuliamini na sitoliamini maisha. Si sawa sehemu kubwa ya jamii ikatengwa na watawala. Watoto wetu wakanyimwa haki zao za msingi za kupata vitambulisho, wakanyimwa kazi, tukanyimwa haki yetu ya kuchagua tunayemtaka. Yuko anayeokotwa kwenye vipolo hivi sasa? Yupo anayeokotwa kwenye vipolo hivi sasa? Yupo anayetekwa hivi sasa? Wapo wanaofiwa majela hivi sasa? Wapo wanakwenda wakavamiwa na kufilisiwa biashara zao hivi sasa? Wako wanasiasa wanakwenda wakapigwa wakati wa ndani hivi sasa? Tunafanya mikutano ya hadhara, hatufanyi? Mnajua kwa nini? Nitakwambieni, kwa sababu sisi waungwana. Kuna muungwana kwenye nafasi ya rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Basi ni hilo tu. Mama Samia ni muungwana. Walivyokuwa na viburi na jeuri, hata ukisema kwa wao ni tatizo. Lakini hebu tujiulize, uchaguzi uliopita waliuliwa watu wangapi? Waliumizwa wangapi? Walibakwa wangapi? Walilawitiwa wangapi? Hayo tumeyafanya sisi. Yetu sisi mdomo tu. Hatuna bunduki, hatuna jeshi, hatuna vikosi. Wakimaliza kuyafanya wanayoyafanya, sisi ndugu. Hatuwezi kuwa ndugu ikiwa mnakaa mnatupangia maovu. Haiwezekani. Ndugu hampangii ndugu yake maovu.